Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha ili tuweze kuzungumza na Waislamu wenzetu. Kwani juzi tulizungumza na nyinyi Waislamu wenzetu na mkachangia mashallah, hiyo pesa iko karibu kutimia, lakini Waislamu kumebaki pesa ya mbuzi tatu. Kisha kuna kwanga na leba hiyo mbuzi wakati ama hiyo ng'ombe wakati tumenunua lazima transport, kuna transport, kuna wale watu wanachinja, kuna zile mfuko ya kuweka hizo nyama ya kupatia watu. Kwa hivyo kuna gharama ambaye iko hapa. Kwanza tupate mbuzi tatu 36,000, kisha hiyo ingine imebaki ipatikane, hiyo shilingi tunataka ipatikane shilingi 60,000. Hiyo 26,000, 24 itakuwa ni mambo ya transport na hizo mfuko na yule mtu anachinja, yule mtu anatoa ngozi na wale wanakatakata na hizo mfuko, itakuwa tunapiga hiyo gharama ifike shilingi 24,000, hiyo itakamilisha. Na shilingi 36,000 ya mbuzi tatu ipatikane. Yote kwa jumla ni shilingi 60,000 pesa ya Kenya. Kwa hivyo ndugu zanguni, hayo kidogo ndio tumebakisha. Ni kitu ambayo inaweza tolewa na mtu mmoja au watu wawili au watu watatu, au ikachangwa shilingi 5,000 5,000 ama 10 10, ikajaza shilingi 60,000. Na siku imebaki ni kesho peke yake, sababu kesho kutwa itakuwa ni Idi, siku ya Jumapili itakuwa ni Idi. Na siku ya Idi pengine tupate nafasi ya kusupply ng'ombe, lakini mbuzi tutasupply siku ya Jumatatu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mchangie shilingi 60,000 ili tuweze kutimiza malengo yetu ambayo tulikuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishie fi dunya wal akhirah wale wametoa mali yao na wale hawajatoa na wako na nia ya kutoa, na kwa jumla Waislamu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanisha katika Jannatul Firdaus. Na hii ndiyo jukumu letu na hii ndiyo kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanye kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie hapa duniani na kesho akhira, na awajalie Jannatul Firdaus nyinyi na wazazi wenu. Kwa hivyo tunaongoja hiyo shilingi 60,000, ikiwezekana ipatikane leo ama kesho, tuweze kutimiza malengo yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. So Waislamu, kwanza tunawashukuru wote waliochangia na waliohusika katika juhudi hii. So tuomba kwa ajili ya Allah tupate hiyo 60,000, 36,000 ni mbuzi tatu ikipatikana, hiyo 24,000 ni ya kusupply hapa na pale. Alafu tunaanza kuchinja wakati wa siku ya Idi. Idi ndio tunachinja, tutakuwa tutaanzia hapa kwa mayatima tukielekea namna hivyo hivyo, tukienda tukizichinja. Alafu video yote complete mtaiona kwa YouTube, kila kitu ambacho tumefanya na namna tulivyofanya, kila kitu huwa tunarudisha ripoti inaonekana vizuri, kila kitu tulichofanya inshallah. So Waislamu tuwaomba kwa ajili ya Allah. Hao ni Waislamu sita, wale ambao wako na uwezo watoe 10,000 10 10, inakuwa ni 60,000, tunamalizana na hiyo story. So tumetoka mbali, tumebakisha kidogo, tunaomba kwa ajili ya Allah tukamilishe hii, alafu tuendelee na shughuli zetu vizuri. Tumetangaza leo kwa sababu kesho ni siku ya Arafa. Kesho itakuwa ni Jumamosi, kesho kutwa Jumapili itakuwa ni Eid. So kesho ndio tunajipanga kwa kila kitu tunakamilisha, kama ni sehemu hivi na hivi, kila kitu tunaweka mipango yote, ndio shughuli ziwe wepesi inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kama vile mmesikia kwa wenzangu ni kwamba tumebakishiwa kitu kidogo ambayo inatakikana tujaze pale. Na la kwanza ni kuwashukuru nyote ambaye tumeungana mkono na kuweza hii jambo likaweza kutimia. Kwanza Mwenyezi Mungu awasamehe na Mwenyezi Mungu awape afya nzuri na Mwenyezi Mungu awajalie pahali hizo hela zimetoka, kama ni biashara basi Mwenyezi Mungu aweke baraka ndani yake, kama ni kazini toka baraka yake, kama ni popote pahali ambaye kuna neema Mwenyezi Mungu aweke neema nyingi. Kwa hivyo mimi nashukuru sana na tunaomba Waislamu Ambao wanakuwa na sisi. Hii jukumu ni jukumu letu sisi zote, na jukumu si ya mtu mmoja, na ndio naona tunashikana sisi zote pamoja bega kwa bega, kwa sababu tunafanya kazi ya dini ya Allah, kwa sababu manabii walikuwa wanapitia hiyo njia, na sisi tunajaribu, hata ingawa pengine hatuwezi timia mpaka pale juu, lakini tunajaribu kufanya hayo yote. Alafu ya mwisho ni kwamba mimi kama amiri wa group, unajua mara mingi huwa na sisi pia walimu tunasahaulika sana. Kwa hivyo pia na sisi msitusahau pia, muwe mnatukumbuka saa zingine, kwa sababu saa zingine mambo tunafanya, lakini walimu huwa wanasahaulika sana. Pia na sisi mnatukumbuka pia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na tukawa miongoni mwa viumbe ambao tumefika katika uwanja huu. Lengo na makusudi ni kufikisha kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na pia kuwahusia wanadamu kufuata Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo inawatoa watu katika giza kuwaleta katika nuru. Na mwanadamu ukiwa umepata neema ya Uislamu unafaa kusema alhamdulillah, kwa sababu ni neema kubwa sana. Saa hii tuko katika Dhulhijja, siku za mwisho, tuko katika Dhulhijja karibu watu wanasimama Arafa, alafu tunaingia katika Idi. Tunakumbuka namna Nabii Ibrahimu alivyokuwa akitekeleza au alipokuwa akitaka kumchinja mwanawe kisha akabadilishiwa na kondoo, na ndio unaona katika Dhulhijja huwa tunachinja na tunafanya ibada zingine. Na hii katika Dhulhijja watu wakisimama katika Arafa, kuna hii aya iliyoteremka, Mwenyezi Mungu anasemaje? 5:3 Qur'ani.
5 aya ya 3 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, hizi ndio aya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa siku za Arafa. Ehe, inasemaje?
Leo nimekukamilisheni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Ehe. Naam. Naam. Yaani Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. So nashukuru kwa kusema alhamdulillah kwa kupata neema ya Uislamu, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ametupendelea tuwe dini yetu ni Waislamu. Kaka, kawaida mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, wewe wanakuhitaji
Mimi jina ni Daniel,
Daniel, Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Asante sana. Injika maswali tuyasikie kwa leo, ni yapi umekuja nayo?
Haya, sasa mimi swali langu ni kuuliza tu Waislamu sambu kuhusu kusilimu.
Naam. Naam.
Unapoenda kusilimu, sambu yafaa usilimu kwa jina la nani? Sasa kama sasa ni Muhammad ama ni Mwenyezi Mungu. Unasilimu ukisema aje kwa jina la Mwenyezi Mungu? Hata sisi tufundishe jinsi ya kusilimu.
Kusilimu inaitwa shahada. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulu Allah rasulullah. Yaani unasema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na nakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu saa hii tuko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake huu ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wakati wa Nabii Isa watu walikuwa wanakubali Mungu ni mmoja na wanakubali Isa ni mtume wa Mungu. Wakati wa Daudi walikuwa wanakubali Mungu ni mmoja na wanakubali Daudi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So tunamtaja ule mtume kwa sababu ni umma wake, ni wakati wake. Ni kama saa hii mtu akienda kuapa katika nchi ya Kenya, unachukua kama ni Biblia unaambiwa unaapa, lakini unaapa kwa ule rais ambao yuko kwa kiti saa hii. Hauwezi kuapa na rais aliyetoka, hapana. Lakini wakati wa ule rais ilikuwa unaapa wakati hiyo.
Haya, sawa, sasa ile nimeshukuru kwa sababu umesema ukiapa nani sasa lazima uape kwa jina la Mungu, sasa na kisha ukimalizia unamalizia na Muhammad mtume wa Mungu, si ndio?
Ndio inaitwa shahada hiyo. Naam. Muhammad ni mtume wa Mungu. Naam, naam. Naam.
Haya, sasa kulingana na Qur'ani inatuambia Muhammad ndiye alikuwa wa mwisho kutumwa na Mwenyezi Mungu, si ni ukweli?
Kabisa.
Haya, sasa swali lingine sasa ni kwa nini sasa hapa juzi nilikuwa hapo ukiniambia hapa ati Ibrahim alikuwa Sasa alikuwa Muislamu. Sasa mimi na ndio sasa nilikuwa nikishindwa sasa kuona tu Ibrahim akisilimu alisilimu alitaja Muhammad sasa ama alitaja nani?
Ibrahimu hajataja Muhammad. Ibrahimu yeye mwenyewe akizaliwa amezaliwa katika sitra ya Uislamu. Watoto wote wanakuwa Waislamu, na yeye Ibrahimu hakukufuru wala hajaabudu masanamu. So yule amebaki akiwa Muislamu. Muhammad vile vile amezaliwa sitra ya Uislamu, yeye hajaenda katika ukafiri. Lakini mtu anayesilimu ni yule kwanza ametoka katika Uislamu, kisha tunamrudisha katika Uislamu. Kama wewe ulikuwa Muislamu ukatoka, tunakurudisha katika Uislamu. Suratu Rum 30:30 Qur'ani. Angalia tu hapa juu Suratu Rum 30 aya 30, alafu msomee pole pole asikie.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Sauti kidogo. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ehe. Naam.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ehe. Ehe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Ehe. Kwanza unaambiwa Uislamu ndio umbile ambao wanadamu wameumbiwa ndani yake. Na nipata vizuri eh? So watu wote waliumbiwa katika umbile la Kiislamu. Hata wewe ni Muislamu, ni kutoka ulitoka katika Uislamu. Ndio unaona wakati ulienda, ima ulibatizwa, ima ulifanyiwa vitu mambo mingi sana ili utolewe katika ile sitra ya Uislamu. Lakini wanadamu wote, na ndio unaona kama uko na watoto, watoto hawezi silimu. Ukiwa Muislamu watoto tu wanapewa jina, wanakuwa ni Waislamu, wanaendelea. Kwa sababu watu wote, watoto wote ni Waislamu. Hata yule amezaliwa na karasinga, ule mtu anawekanga kitu hapa dot dot, ule anaabudu ng'ombe, mtoto wake ni Muislamu. Watoto wote ni Waislamu mpaka afike mahali sasa ndio akufurishwe. Sasa wakati atakuwa anajielewa ndio anapelekwa kule. So Nabii Ibrahimu alayhi salamu alikuwa ni Muislamu. Tena Ibrahimu alikuwa ni imamu, kiongozi katika msikiti. Unasikianga nimeenda kuongea na imamu. Qur'ani Suratu Nahari 16:120. Suratu Nahari 16:120. Nataka umuonyeshe vizuri ndio aseme hajapata. Alafu Ibrahimu ndio amejenga msikiti ambao uko Maka, msikiti ambao tunaenda kuabudu, tunaenda kufanya hija. Na katika huo msikiti kuna kitu inaitwa makamu Ibrahimu, mahali Ibrahimu alikuwa akisimama akifanya ibada. Tunaenda tunaona maji yaliyotobolewa na wakati Hajir amekuwa na mtoto wake Ismail akakosa maji, akaweka mtoto hapo kwa sababu ameshindwa atamfanyia nini. Mungu akafanya muujiza, maji yakatoboka katika desert, na iko mpaka leo maji katika desert, haijaisha. Sikiza habari inasemaje, 120 kuhusu Ibrahimu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam, hakika huyu Ibrahimu
Hakika Ibrahimu alikuwa imamu mfano mzuri wa wema wa kuigwa.
tena alikuwa ni imamu, tena mfano mzuri wa kuigwa. Alipokuja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anaambiwaje afuate nini? 123 hapo hapo 123. Sikiza Mtume Muhammad anaambiwaje?
Kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahimu
Sikiza, kisha tukakufunulia we Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ufuate mila ya Nabii Ibrahimu. Malizia.
aliyekuwa mtii kamili, wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
Ehe. Sikiza, Ibrahimu hajawahi kuwa miongoni mwa washirikina. So kama angeingia katika ushirikina ndio angesilimu, lakini Mungu anasema Ibrahimu hajawahi kuwa miongoni mwa washirikina. So Ibrahimu hajawahi mshirikisha Mungu. Na ndio Ibrahimu alienda akavunjavunja zile sanamu zilikuwa zimewekwa watu waliokuwa naabudu badala ya Mwenyezi Mungu, akavunjavunja. Tena huyu Ibrahimu ndio alikuwa sehemu anaambiwa atuite twende tukahiji, na ndio amejenga msikiti wa Maka 22 Qur'ani, Sura Hajj 22, nianzie 23 kama sijakosea.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu atawaingiza wale walioamini na kufanya vitendo vizuri.
Aha. Aha.
23.
Nianzie 26.
Nakumbuka tulipomkamilisha Ibrahimu
Aha. Sikiza hapa tunaelezwa habari za Nabii Ibrahimu. Nataka uelewe kabisa kuhusu Ibrahimu leo. Malizane naye kabisa. Ni Muislamu ndugu yetu Ibrahimu. Watoto wake wote wawili Waislamu ndugu zetu. Malizia.
mahali penye ile nyumba takatifu, na tukamwambia
Sikiza, Ibrahimu amekamilisha tena akawekwa katika ile nyumba takatifu ambayo ni msikiti ulioko Maka. Huyu Ibrahimu akaambiwaje?
Usinishirikishe na chochote, na isafishe nyumba yangu kwa ajili ya waizungukao
Ehe. Sikiza, Ibrahimu anaambiwa kwanza, we Ibrahimu usishirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, alafu safisha hii nyumba ya Alkaaba hii kwa ajili ya watu wanaoizunguka. Sasa hii watu wameenda Maka wanazunguka. So Ibrahimu wakati wake anaambiwa watu watakuja kuzunguka. Malizia.
na wanaokaa hapo kufanya ibada yao
Ehe. Na wanaokaa hapo kufanya ibada yao, na ndio tukienda Maka ni kufanya ibada. Malizia.
na wanaorukuu na kusujudu
Na wanaorukuu, kwa sababu pale Maka watu wanarukuu kisha wanasujudu, wanapeleka paji ya uso chini. Malizia.
wanaswali.
Ehe.
Na tukamwambia utangaze kwa watu habari za hija.
Hey. Sikiza, tukamwambia utangaze kwa watu habari za hija, na saa hii tuko dhuru hija, watu wameenda kuhiji huko Maka, walitoka hapa Kenya, wengine walitoka Uganda, wengine Tanzania, wakaenda hija. Aliambiwa atangaze kuhusu kwenda kuhiji ni Nabii Ibrahimu alayhi salam. Wakati hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa. Ibrahimu anaambiwa tangaza hija, watu wakuje hapa Maka kuhiji. Na ndio unaona sisi, hata sisi Mungu akitujalia tutaenda kuhiji, kwa sababu hija iko na masharti yake. Lazima uwe uko sawa, alafu unaweza kulipa hiyo nini ndio uende ukahiji, alafu uache familia yako ikiwa sawa. Mungu hawezi kukudhurumu. Dini yetu haina uzito, Mungu ameweka kila kitu wepesi.
Sawa, hiyo nimekubaliana nayo.
Naam.
Haya, sasa acha tuende kwa swali lingine.
Lete.
Sasa kama sisi Wakristo huwa tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu na kisha Yesu alitukufia sisi dhambi zetu.
Naam. Naam.
Sasa sijui sasa kama nyinyi Waislamu hamna sasa mna ichukuliaje hiyo?
Kwanza sisi tunaichukulia kuwa labda nyinyi Mungu ambao mnamwabudu ni Mungu mwingine tofauti sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi ambaye tunaiabudu, tukifanya makosa tunaambiwa tufanye kitu gani? 66 8 Qur'an. Sisi sio ati tugojee mtu atukufie ati ndio achukue dhambi yetu, hapana. Hivi wewe saa hii uko hapa upige mtu ngeta, wewe uchukue 3,000 zake, uende ustarehe na hizo 3,000, alafu useme kwa sababu ulipiga ule mtu ngeta akaumia akaenda hospitali na ukachukua 3,000 zake, useme ah, hiyo makosa Yesu amebeba. Si jaji ya Kenya angekuwa tumeondoa hapa Kenya, anafanya kazi gani kama makosa ya Yesu alibeba?
Ndio sasa kama tukisoma hii Biblia inatuambia sisi wote sasa sio watakatifu. Sisi wote sio watakatifu. Hata kama ukifanya hivyo sasa kisha sasa tukienda ukitubu ukiomba msamaha utasamewa.
Si Yesu amebeba hiyo?
Sasa ndiye
Na polisi wanafanya nini Kenya hapa? Because polisi wanashika wahalifu. Si mhalifu akifanya uhalifu tu anaomba makosa kwa Yesu, Yesu anabeba. Sasa polisi akija kukushika unamwambia wewe karao bana, niachane na mimi bana.
Unajua sisi watu tunafanya kuamini maandiko kilicho nakuliwa sasa kilicho nakiliwa sasa sisi watu tunafanya kukiamini. Sasa juu sasa hata nyinyi Waislamu hata wewe
Kwani polisi na jaji hawaamini Biblia?
sasa juu hata wewe sasa juu hata wewe sasa hata wewe sasa juu hata wewe hata sasa hata wewe una believe hii Qur'an. Sasa vile wewe unaamini Qur'an, hata mimi naamini hivyo.
Sasa sikiza Qur'ani inatuambiaje? 66:8 Qur'ani. Muonyeshe hapo 8.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Enyi mlioamini, sikiza, sisi tunaambiwa ukifanya makosa inafaa utubu kwa Mungu, tena tauba iliyo ya kweli. Maanake uachane na ile madhambi yote. Tunaambiwa tutubu kwa Mungu, sio ati tubebewe dhambi. Je, alipokuja Yesu aliwaambia watu wafanye dhambi atabeba dhambi zao, ama Yesu aliwaambia watu watubu kwa Mungu? 4:17 kitabu cha Mathayo. Lete hiyo Biblia. 4:17 Mathayo. Sikiza naye Yesu anasemaje? Yeye alikuja abebe dhambi za watu ama anaambia watu watubu kwa Mungu? Mathayo 4:17. Kitabu cha Mathayo 4:17. Ni New Testament hapo, ndio hiyo. Mathayo 4:17. Kuja tu huku nyuma kabisa. 4:17 niangalilia hapo chini ndio umuonyeshe vizuri. 4:17 hapo. Yesu naye anasemaje kuhusu watu wakifanya makosa?
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Sikiza, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri.
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yesu anaambia watu
Watubu.
na Qur'ani inaambia watu wakifanya makosa watu.
Watubu.
Si Yesu angesema tu mimi nimekuja, wewe ukifanya makosa nabeba dhambi yako. Yeye anasema watu watubu kwa Mungu.
Sasa juu hapo. Sasa juu hapo sasa alikuwa kabla hajakufa. Sasa ukisoma in the book of Romans chapter, usoma Romans in the book of Romans sasa chapter 1 verse 2. Tuanzie hapo.
Warumi. Warumi ni huku New Testament, Warumi.
Kwa matendo hapo, kwa matendo.
Kitabu ya Warumi ndio hiyo. Ngapi? 12?
Nani sasa ni moja kuanzia 2
1:2 Warumi. 1:2. Tusikie Paulo anasemaje.
Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujiitisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa wote walioko Rumi wapenda.
Mpaka ngapi? Wapi anasema?
mpaka 6 6.
Mpaka 6. Umefika ngapi?
Sita si nimepita
Amepita.
Haya.
Manake ako 7.
Haya, sasa tuingie ingine 5 8 12 hapo.
Wapi inasema Yesu ndio anabeba dhambi zako eh?
5 Warumi hiyo.
Hiyo hiyo Warumi 5:8.
5 8 kuanzia 8 mpaka 12.
Hakuna shida.
Kuanzia 5 kuanzia 8 mpaka 12.
nini 12.
8, anzia 8, anataka uanze 8 tu. Pole pole tu.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia tuwajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Hapo.
Hapa haijasema anabeba dhambi.
Haya, tunasonga polepole. Haya, sasa 6:23, 6:23, the same same Warumi.
Nataka mahali anabeba dhambi. 6:23 hiyo hiyo Warumi.
Warumi, 6:23.
Mahali anabeba dhambi kwa sababu hizo zote hakuna mahali inasema.
Nasonga polepole ili sasa tukubaliane Yesu ni mwana wa Mungu hasa vile nilienda.
Ya mwana wa Mungu itakuja baada. Usibadilishe mada haraka.
Sawa. Sawa.
Kama tunataka tujadili ya ngoja kwanza tuende pole pole.
Haya, 6:12.
Kama unataka tujadili hakuna shida.
Wewe soma 6:23.
Kama unataka tujadili Yesu kama ni mwana wa Mungu, hiyo ni topic tuanze hiyo. Tulikuwa tunaangalia wapi Yesu atakubebea dhambi.
Haya, 6:23.
Ndio tukataja mambo ya polisi kukushika, tulikuwa mambo ya dhambi, hatukuwa kwa mwana. Usidivert. Haya 6:23. Hali inasema Yesu anabeba dhambi.
23 peke yake tu.
Amembebea huyu dhambi, sasa yeye hana dhambi.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Na
Hivyo tu.
Haya, Ephesians
mpaka ngapi?
Allah haijabeba bado, hajabeba.
2:8.
Waefeso 2:8.
Waefeso 2:8.
Msomee. Mimi nataka tu nione mahali Yesu amembebea huyu dhambi, sijapata. Hizo andiko zote umetoa sijapata bado.
Ephesians 2:8.
Waefeso iko hapo hapo tu Waefeso huko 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 nyuma huko.
Efeso iko huko nyuma. Ephesians iko nyuma.
Waefeso. Nikuonyeshe Waefeso.
2:8.
Iko huku, iko huku Waefeso. Timotheo, ukifika Timotheo unafika Waefeso.
Wafilipi, Waefeso.
Iko huko. Wathesalonike, Waefeso ndio hii.
Umepita Efeso. Ndio hiyo.
Ngapi ngapi?
2:8.
2:8 Waefeso. Hii research yako sijui umeipiga pigaje. 2:8.
2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa jinsi ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Niyo tu imeisha.
Haya, 7.
Wapi amebeba dhambi? Wapi amebeba dhambi?
Sasa hii Biblia mimi sijakubaliana nayo.
Biblia yako unaweza kuja nayo kesho.
Hii Biblia mimi nimekatana nayo.
Hakuna shida.
Sasa juu hapo hawajataja hapo Yesu kwa nini?
Ni sina shida. Najua natakanga tuwe, hakuna shida, usikubaliane nayo, sina shida.
Hii Biblia sijakubaliana nayo leo.
Mimi nataka tuwe frank. Kesho utakuja na hiyo Biblia yako ya nyumbani.
Because Biblia sio mzigo utabeba, hata kama ni ya Kiluya, kuna watu hapa Waluya watasoma. Weenda ukuje nayo alafu tuiangalie. Kwa sababu hata nikiambia hawa Wakristo ule mtu wako wewe ulikuwa unasoma King James Version.
Hata mimi nilikuwa nasoma King James Version, mimi nilikuwa nasoma King James Version.
Kuna Wakristo hapa wako na simu ya smartphone, wanaweza kufungulia. Unajua hakuna wewe ukitoa atasema ni simu ya Muislamu hiyo, iko na Biblia ya Kiislamu. Mpaka aone Mkristo ndiye ametoa kwa smartphone yake. So kama kuna Mkristo hapa ako na smartphone iko na Biblia, amedownload hiyo app, afungulie tuisome tuone kama inaenda the same. Kama hana basi ukuje nayo kesho. Unajua hakuna nini, ukuje nayo kesho.
Sawa, nitakuja nayo kesho.
Lakini Yesu anasemaje kuhusiana na watu na dhambi yao? Yeye hakubebei dhambi. Na ndio naambiwa na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Umesema ni ngapi ngapi?
Yeah?
Ni ngapi ngapi hiyo ulikuwa unataka isome?
Some wa Efeso 2:8
Waefeso 2:8. Fungua. Fungua Waefeso 2:8. Simu ni yako, Waefeso 2:8. Anasema isemi kama hiyo. Waefeso 2:8. Alafu rudi hapo kwa Waefeso 2:8. Hapo hapo urudi kwanza. Waefeso huku 2:8. Alafu tuangalie na huyu Mkristo kama zitaendeshana. Najua akiona nadhani si tuna kazi ya Waefeso wako huku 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 tulikuwa.
kwa New Testament.
New Testament hapa kwa Timotheo, Waefeso ni huku mbele. Timotheo, Waefeso ndio hii 2:8. Nayo tufungulie hiyo 2:8. Umefungua 2:8? Aoni mzuri. Umepata 2:8 Waefeso? Umepata kaka? Hai, kwani hata hizi za simu zimeanza kukataa? Hiyo yako hawataki, watasema ni ya Muislamu.
Wacha nifungue yangu.
Hiyo yako watasema ni ya Muislamu. Nataka iwe ya Mkristo.
Wewe leta tu yako.
Amesema nilete yangu.
2:8. Wewe tulia, wewe utalete kesho.
Amesema nilete yangu.
Utalete kesho.
2:8.
2:8 Waefeso. Umeipata? 2:8. Hiyo yako watasema ni ya Waislamu. Haya. Ya Kiswahili hauna?
Iko Kiswahili kutoka chini.
Ai.
Hiyo hiyo fasi iko mbili.
Oh, ziko mbili eh. Aya, 2:8 Waefeso. Inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Asoma hiyo tuone 2:8 hiyo Waefeso kama ndio inasema 2:8.
2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema
Kwa maana, na hii inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, teremka.
kwa njia ya imani,
Na hii inasema pia kwa njia ya imani.
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Aha. Ndio imesema hivyo.
Somea hapo saba.
Hivyo ndio imesema.
Saba tu hiyo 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 saba.
Goja kwanza, goja kwanza.
Saba, asome tu hiyo saba.
Ndio nataka tuelewane. So iko sawa eh?
Haiko sawa. Sasa asome hiyo saba.
Oh, asante.
Na kitu ni kweli.
Amesema iko sawa. Haya, sasa rudi juu 7 sasa.
Saba hiyo saba hiyo saba.
Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Imesha hapo.
Sinamaanisha tu hiyo ya Yesu Kristo ndiye alete hiyo.
Imesema hii ni mambo ya neema. Nilikuwa nauliza, wewe uliniambia Yesu amewakufia akabeba dhambi zenu. Na mimi nikasema sina ubishi, nataka unionyeshe wapi Yesu amekubebea dhambi yako. Sawa, eh? Umetoa hizo aya zote, sijaona mahali Yesu anabeba abebe dhambi.
Ni kwa nini sasa ukisome?
Kwa sababu nilikuuliza, tulikuwa tunaongea kuhusu dhambi, ndio nikasema mbona tuwe na polisi Kenya na tuwe na mahakama Kenya. Hizi nakuja ni kwa sababu hakuna mtu amekubebea dhambi. Ukishikwa ukipelekwa jela unasafa kwa yale makosa uliyoyafanya.
Ni kwa nini sasa tukisoma hiyo ni kwa nini? Ni kwa nini sasa kwa nini sasa kwa nini tukisoma the book of John chapter 3:16 inakuambia so God loved the world he gave all the begotten son.
Wala haijasema hata hiyo Yohana 3:16 ati Yesu amekubebea dhambi
Hiyo nini? Imesema akamtoa mwana wa kipekee ati ila atakayemwaminia sasa atakuja kuokolewa.
asipotee. Hajasema amekuja akubebee dhambi, imesema kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kuna tofauti ya kuamini na kubebewa dhambi. Kubebewa dhambi maana yake saa hii wewe ukizini, hiyo dhambi Yesu amebeba ameenda nayo, wewe huna dhambi, wewe uko piwa, hiyo hakuna. Wewe kama umezini, kama umepatwa na syphilis, hii maugonjwa ya STI, wanaita STI, wewe ndio utapatwa, sio Yesu atapatwa. Because the consequence of sin ni hiyo magonjwa inakupata.
Ukipatwa na ukimwi kwa sababu umefanya hiyo kitendo cha zinaa, sio Yesu atapatwa, ni wewe utapatwa. Kumeza dawa ni wewe utameza, sio Yesu. So yeye hakubebei hiyo dhambi. Wewe ndio utaulizwa kwa yale madhambi uliyoyafanya hapa duniani, na ndio unaambiwa utubu na uachane na hiyo mambo mabaya. Sio uwe unafanya mambo ukisema Yesu amebeba. Wewe unapiga mtu ngumi, Yesu amebeba. Wewe unavuta bangi, Yesu amebeba. Polisi akipatana na wewe umwambie Yesu amebeba dhambi, utakula kwanza kofi tatu kabla hujafika kwa police station. Alafu ukienda kwa jaji atuambie jaji ati wewe jaji usinifunge, Yesu amebeba hii dhambi yangu. Jaji anasema nilikuwa nataka nikufunge miaka 3 naongeza nyingine 3, ni miaka 6 na viboko 2 ili ujinga itoke kwa kichwa. Kuna viboko watu wanachapangwa kama una habari. Wewe una habari jela za Kenya kuna viboko?
Mimi
Wewe una habari?
siwezi kuwa shuhudia uongo ama ukweli.
Nakwambia, jaji akisema utanyoroshwa viboko, iko kiboko tena na si ya mchezo. So manabii hawakuji kukubebea dhambi. Manabii wanakufunza njia ya kutubu, uachane na zile dhambi, upite katika njia salama. Lakini nabii hakuja kubebea mzigo wako wa dhambi, hapana. Anakuambia utubu, uachane na zile dhambi, uende katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. So karibu katika Uislamu. Sawa, kanzu yako saizi yako nimeona. Karibu sana katika Uislamu. Ngoja, unataka kusaidia? Hakuna kusaidia. Kama uko na swali yako ndio unauliza. Huyu ni mwanaume, ni mtu. Kama ni kumsaidia utamsaidia kando, sawa eh? Haya. Kaka nisalimie. Juzi nimeona maswali yako mazuri sana. Kama ni kumsaidia yuko hapo, utamchukua utamsaidia huko kando. Kama uko na swali utauliza. Haya kaka, wanakuita nani?
Joshua,
Joshua. Utakuja saa hii. Joshua. Joshua, wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mbona ishara zenu kuna kwanga na ile half moon na nyota?
Oh, asante sana. Unaona kunawekwa half moon na nyota katika misikiti baadhi, sio yote.
Eh.
Hiyo sio lazima, kwa sababu hakuna ulazima huko katika aya ama katika hadithi ati lazima iwekwe mwezi na nyota, hakuna. Haijawekwa ati lazima iwekwe, hapana. Lakini tunaambiwa ni alama za nini? 15 Qur'ani. Kama sijakosea 15, lakini hakuna ulazima wa kuweka hizo, wala hakuna hadithi wala aya imekuja ati ukijenga msikiti uweke nyota na mwezi, hamna, hapana. Sikiza habari.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyelifanya jua kuwa mwanga
Yaani Mwenyezi Mungu ametufanyia jua iwe ni mwangaza,
na mwezi kuwa nuru,
na mwezi kuwa ni nuru.
na akaupimia vituo huo mwezi ili mjue idadi ya miaka na hisabu nyinginezo.
Sikiza, mwezi ni ya kujua idadi ya mwaka na mwezi ni mwezi gani. Ndio unaona watu wa zamani hawakuwa na saa. Sawa eh? Wao walikuwa wakiangalia mwezi, kakichomoka kale kamejikata kabisa, anasema ni tarehe 1. Ikija ikizonga hivi, ikifika nusu anasema tumefika mwezi katikati. Ikienda kuisha anasema hiyo mwezi imeisha. So mwezi ilikuwa ni alama ya watu, ni kalenda original ya kujua nyakati na mwezi na miaka. Lakini ukiabudu unaenda motoni. Yeah.
Alafu
Hakuna mahali umeambiwa uabudu mwezi na nyota. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, tuone nini. So mwezi hiyo inawekwa kwa watu wale wanaweka, maybe wanaweka tu kwa ajili ya kuonyesha ishara labda za mwaka na nini, kwa sababu hakuna sheria ukijenga msikiti uweke mwezi na nyota, hakuna. Alafu ukizisujudia ni makosa, unaenda motoni. 41:37 Qur'ani. Mungu anatuambiaje kuhusiana na mwezi na nyota? 41:37 Qur'ani, hapa hapa 37 ndio hii, 37 ndio hii. Muonyeshe aone kabisa.
naona.
Na katika alama zake
Na katika alama zake Mwenyezi Mungu
za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana
ni kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi,
na jua na mwezi. Basi msilisujudie jua wala mwezi,
wala msisujudie jua wala mwezi.
bali msujudieni Mwenyezi Mungu aliyeviumba.
Lakini tunaambiwa kazi yetu ni kumsujudia Mungu aliyeumba hizo vitu, lakini tusije tukavisujudia hivyo vitu au kuviabudu. Ukiabudu motoni.
Sasa mbona ile wakati ya Ramadhan huwa mnatumia hiyo mwezi kujua it's time ya kufungua Inaitwa aje kifungo hiyo?
Nimekuambia mwezi ndio kalenda original. Na nimekuambia wakati wa zamani hakuna hizi kalenda zimeandikwa sijui Januari, Februari imewekwa hivi, hakuna.
Sasa hiyo ina guide
Hii ni vitu imekuja juzi na Gregorian calendar juzi juzi tu. Sasa watu wa zamani ili wajue tuko mwezi fulani, ni mwezi ikichomoza wanajua tuko mwezi fulani, ikija hivi wanajua tuko hii mwezi, ikija hivi. Hata hapa Afrika kwa mfano kama mathalan ndio watu wetu wa Kikuyu walikuwa bado wanafuata mwezi, anakuambia tuko mwezi fulani kwa sababu mwezi imeenda hivi, ikienda hivi, ikienda hivi, ikienda hivi, anajua hiyo mwezi imeisha, anajua ikichomoka hivi inakuja hivi, inakuja hivi. So ilikuwa ni kalenda Mungu amewapa tu, wanajua hii ni idadi ya miezi na miaka. So sisi tunajua mwezi wa Ramadhani umeingia kwa sababu mwezi umeandama, na tunajua mwezi wa Ramadhani umeisha kwa sababu mwezi pia umeandama. Mwezi kichomoza unakuwa unajua ni mwezi imefika hiyo. Lakini hatufungi ati kwa sababu ati ima tunafunga kwa ajili ya mwezi, hapana, tunafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 283. Qur'ani 283. Surah Bakara 283. Nianzie hapo ndo aone vizuri.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu.
Tena ni kitu tumelazimishwa, sio kitu ya hiari. Kwanza kufunga, kufunze kitu ingine sio kitu ya hiari. Unajua kitu ya hiari unaweza ukafanya ama ukakataa, lakini kufunga ni katika sheria na ni katika nguzo ya Uislamu. Nguzo, Uislamu umesimama na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, ya nne ni kufunga Ramadhani, ya tano ni kuhiji. So kufunga Ramadhani ni lazima ufunge kama hauna dharura, na dharura yenyewe lazima ijulikane vizuri. Kama wewe ni msafiri, kama wewe ni msafiri, unasafiri safari ya mbali, unafungua, lakini utalipa hizo siku, utakuja kufunga hizo siku.
kama mtu ako na mimba.
Ujue nilifungua siku tatu, utakuja kufunga hizo siku, sawa eh? Ukimaliza Ramadhani, alafu utafunga hizo siku tatu ndio utimize zile siku ulioacha. Kama mwanamke ana mimba hivyo hivyo, kuna kuja hivyo, hizo ni dharura. Naye mtu mgonjwa kabisa na ana maradhi hawezi tibika, yani maradhi yake ndio hivyo, yeye anatoa fidia. Fidia maanake analisha mtu, sawa eh? Malizia.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Enda 85. 85, 185. Nataka 185 ndio nipate point yangu kabisa.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge
Mwezi huo tulioambiwa tufunge
ni mwezi wa Ramadhani.
ni mwezi wa Ramadhani. Tuna mwezi unakuja Shabani, unatoka Shabani unaingia Ramadhani. Ukitoka Ramadhani ndio unaingia Shawwal. Unaona katika kalenda ya Kiislamu. So ile mwezi ambao tumelazimishwa tufunge ni mwezi wa Ramadhani. Tunafunga kitu inaitwa saumu. Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna watu wengine ambao kidogo labda elimu yao ni ndogo, wanasema Waislamu hawafungi, wanabadilisha diet ati kwa sababu tunakula usiku. Sisi hatufungi kwa namna tunavyotaka sisi, tunafunga namna Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Na Mungu ametuamrisha, hata kama Mungu angetuamrisha tusifunge masaa matatu, tungefunga masaa matatu. Lakini Mungu ametuamrisha tufunge kuanzia asubuhi wakati jua linachomoza mpaka jioni. Na ndio unaona tangu Waislamu waanze kufunga, hujaiona Waislamu watu wamekufa kwa sababu ati amefunga. Lakini walipodhubutu nyinyi Wakristo kufunga pale Shakahola, mpaka serikali iliingilia.
Swali ya mwisho.
Kwani nani walifunga pale Shakahola? Tusidanganyane. Ni mtu alikuja akawa ni mchungaji, tuwezi kumsema sio mchungaji, lakini kwa sababu hana muongozo, hana kitabu kinachomuongoza jinsi ya kufunga, yeye kwa akili yake akaambia watu wafunge mpaka wakufe wakamuone Yesu. Na nipata vizuri eh? So wakati walionekana wamezidi, serikali ikasema hapana, huyu jamaa lazima tumweke ndani kwa sababu anaenda kinyume na human right. So Mungu ameweka mambo mepesi katika dini, hajatuwekea uzito. Dini ya Uislamu ndio dini nyepesi, unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa mfano, nyinyi katika Ukristo huwa mnafunga?
Ndio.
Asante. Naona unaitwa nini? Katika Ukristo kama mnafunga, mnafunga mwezi gani?
Hakuna mwezi.
Hakuna mwezi.
Sasa na mnafunga namna gani? Mnafunga namna gani? Mnafunga kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Hakuna saa ni ile
Ah, goja goja goja. Huyu.
kuanzia asubuhi hadi jioni, lakini si lazima ufunge hadi jioni vile
Oh, so unaweza funga, Wakristo unaweza funga asubuhi mpaka saa 7 ukakula. Si unaona?
ufungue.
Sasa hamna directive. Unaona? Sasa huwezi kukaa kwa dini ambayo hauna directive ya kufunga, kwa sababu kufunga lazima kuwe na ile precaution ambayo umeambiwa na Mungu amedirect mtafunga namna gani. Unaona, kwa mfano watu ambao wanaitwa Waisraeli walikuwa wakifunga na walikuwa wakifunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. 20:26 Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 20:26, nifungulie, patie shehe hapa amalizie kusoma.
Waamuzi.
Aye. Aye, kirande kirande. Kirande. Aye, kirande.
Huyu naye kidogo kidogo sasa.
Waamuzi 20:26.
Waamuzi kwa mbali hawezi fungua, acha nifungue.
20:26 ndio nimalizie naye maswali, naona mengi sana. Kuna maswali hapa.
Hata mimi niko na ya mwisho.
Jali
Maswali mingi sana. Na ndio unaona kama mimi zamani nilikuwa katika kanisa moja inaitwa Roman Catholic, sijui kama unaijua. Roman Catholic tulikuwa tukifunga mostly Alhamisi, tulikuwa pia tukifunga na tulikuwa tunafunga kutokula nyama, lakini maharagwe tunapakia. Sawa eh? Sasa nilipojua ni the same tu, maharagwe na nyama nini yake ni the same tu. Unaona? Hebu sikie 20:26 usikie hawa nao Waisraeli walikuwa wanafunga namna gani.
Ndipo wana wa Israeli wote
Ndipo wana wa Israeli wote
na hao watu wote
na hao watu wote
wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni.
wakafunga siku hiyo hata jioni. So wamefunga usiku mzima mpaka jioni. So kufunga, unafunga kuanzia jua kabla lijachomoza mpaka jua litue. Hiyo ndio mchana imeisha hiyo. Unafunga. Nanipata vizuri eh? Lakini si ati useme ukae siku 10, sijui siku 20, figo zitakosa maji. Na figo zikidrain zikikosa maji utakufa. Pata vizuri eh? Na ndio unaona Mungu ametuwekea wepesi katika Uislamu, hajatuwekea uzito. Ndio dini nyepesi duniani, na Mungu hajaweka mambo mazito katika dini. Qur'ani Suratu Bakara aya ya mwisho 283 kama sijakosea.
83 80
86. Suratu Bakara aya ya mwisho kabisa.
Bakara
Qur'ani 2:286.
aya 86 inasema 86 280
Naam. 2:286.
sio 56.
286, 86.
Je, mmoja wenu
Hiyo ni 266.
Hiyo ni 266. Nataka 86 aya ya mwisho kabisa katika Suratu Bakara. 86.
yale 85 mwisho 86 mwisho ya.
86 ndio hii.
Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi yoyote
Sikiza, Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi yoyote.
ila yaliyo sawa na uweza wake.
Sikiza, Mungu hawezi kukuwekea mzigo ambayo wewe mwenyewe huwezi. Mungu anakuwekea mzigo kwa kiwango ambacho utakiweza. Mungu wetu hadhurumu nafsi, anaipatia mtihani ambao ile nafsi itatoboa. Kwa mfano, unapoona watu katika Uislamu, niguzie hii wakati watu wengi hawapendi kulisikia, maswala kama ya sadaka. Kuna mtu anakuja kwako, anakuambia ndugu yangu, naomba 200, sina unga nyumbani. Huyo mtu ni mtihani Mungu amekuletea wewe, na Mungu hawezi kukuletea huyo mtu kama wewe huna uwezo wa kumpa 200. Ukijiangalia labda umunyime tu kwa kutaka, lakini kwa uwezo wako una uwezo wa kumpa 200. Sasa Mungu hawezi na akikuletea mtu kama ule, unafaa kushukuru Mungu, kwa sababu Mungu anakupenda, ndio anakuletea mtu kama ule, ndio Mungu akulipe uende kuingia paradise. So mtu akija anakubeg, usimrudishe hivyo mkono tupu, muangalilie kakitu. Lakini sio mtu awe na tabia kazi yake ni kuomba, hapana. Hiyo tena isiwe tena ndio kazi. Unajua kuna watu wengine tena nao wana lazima ajitume.
Tume.
Unajua kuna watu wengine nao akiona anapewa sasa anabadilisha inakuwa ndio job. Sio hivyo, hapana. Lakini kuna wakati mtu anakosa. Unaona, akija kwako akikwambia sina kitu ya kununulia watoto unga, usimrudishe hivyo. Hata kama wewe unajua huyu labda nikimpa pesa ataenda kunywa pombe, basi nenda dukani mchukulie unga.
Usimrudishe mkono tupu, kwa sababu Mungu hapatii nafsi kitu ambayo haitaweza. Malizia baba.
Inaendelea kusema
Naam.
ila yaliyo sawa na uwezo wake.
Ila yaliyo sawa na uwezo wake. Ndio unaona hata kufunga tunawekewa wepesi. Katika Uislamu kila kitu ni wepesi.
Okay.
Haya.
Swali ya mwisho.
Lete swali yako. Mwambie akuje tu, mwambie akuje tu. Mwambie akuje. Mwambie akuje tu.
Mnaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu ama mnaona yeye ni nabii tu?
Atuamini.
Msaidieni
Asante sana. Haya, anauliza swali yake. Anauliza je, aya kirande, anauliza je, Waislamu wanaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu ama sio hivyo?
Ndio.
Kitu ya kwanza sisi hatuamini Mungu ana mtoto wala hatuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu tutaposema Mungu ako na mtoto tutakuwa tumemdunisha Mungu. Kile kitu tunasema kuhusiana na huyu Yesu ni Qur'ani 4:171. Sikiza habari.
471 inasema
Kwa sababu Mungu akiwa na mtoto kesho atakuwa na mjukuu.
ni 471 inatosha. Inasema hivi: enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu, asante. Usiongee kuhusiana na Mungu isipokuwa maneno ya ukweli. Malizia.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu, kitu ya kwanza yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu hapa kuleta ujumbe.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Malizia.
na ni kiumbe
Na ni kiumbe
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
ni kiumbe huyu Yesu aliumbwa na Mungu, sio Mungu alimzaa, kwa sababu Mungu ni lam yalid wala yulad, Mungu hazai wala hakuzaliwa. So Mungu ni kuumba, anaumba. So Yesu ni kiumbe cha Mungu, so chanzo chake ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Malizia.
alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Na Yesu ako na roho iliyotoka kwake Mungu kama roho nyingine. Hivi roho ya shetani ilitoka kwa nani?
Sijui vizuri.
Yaani wewe hujui roho ya shetani ilitoka kwa nani?
Ai, ndugu yangu,
Kuna kitu kiko duniani ama mbinguni ambayo hakijatoka kwa Mungu? Kunayo kitu moja ambayo haijatoka kwa Mungu, iko duniani ama ardhini?
Zimetoka kwa Mungu.
Kila kitu imetoka kwa Mungu. Shetani mwenyewe ametoka kwa Mungu. Shetani mwenyewe anapumua hewa ya Mungu. Mungu akitaka kuzima anazima. Unanipata vizuri? So kila kitu kimetoka kwa Mungu, hakuna kitu kimetoka kwa shetani. Ni kwamba kuna vitu vingine vimekuja vinamkufuru Mwenyezi Mungu, lakini kila kitu chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu. So Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya miujiza, lakini yeye nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hazai wala hazaliwi. Yeye kazi yake ni kuumba kila kitu, hata mende imeumbwa na Mungu, hata inzi imeumbwa na Mungu. Na ndio unaona hakuna hata mwanasayansi anaweza umba inzi, hawezi. Ataumba namna gani? Kwanza inzi yenyewe anajua matilio gani Mungu alitumia? Hana habari. Angalia umbu, mosquito, mnaita mosquito. Hii mosquito makampuni wamewekwa ya Doom sijui ya nini, wanajaribu kuua kakiumbe kadogo, wameshindwa. Kwa sababu ni kiumbe cha Mungu bana. Wanajaribu kupulisha, haiwezi isha kwa sababu ni kiumbe ya Mungu. Mungu hajasema iishe, haitaisha. Mnajaribu kupulisha sijui saa yote, sijui huwa mende, sijui huwa kunguni, bado ziko kwa sababu ni viumbe ya Mungu.
Sasa nyinyi mnamuona kama mtumishi wa Mungu.
Yesu ni mtumishi wa Mungu.
Alafu ya mwisho kabisa, mnaamini uwepo wa Roho Mtakatifu?
Asante sana. Anauliza kama tunaamini uwepo wa Roho Mtakatifu. Aya inatoka ni 18. Roho Mtakatifu Jibrili, Roho Takatifu Jibrili 18 16
101.
102 102. Kama tunaamini kuna Roho Mtakatifu, tunaamini vizuri sana. 16 102 Suratu Nahli. Nataka umuonyeshe vizuri kwa sababu ameuliza nyinyi Waislamu naamini kuna Roho Mtakatifu.
Sema Roho Takatifu, yani Jibrili.
Wewe umeuliza Roho Takatifu, ndio hii tunaamini. Tena imeandikwa Roho nini?
Roho Takatifu Jibrili,
Yaani sisi tunaamini Roho Mtakatifu ni malaika ambaye anaitwa Gabrieli, nyinyi mnamuita.
Gabrieli.
Sisi tunamuita Jibril. Na huyu malaika ndio anatumwa na Mungu kuwaleta ujumbe kwa manabii na kwa watu wema.
Kwa mfano, alitumwa kwa mtu mwema, alikuwa ni Maryam binti Imran, akamletea habari njema kuwa atazaa mtoto bila ya mwanaume. Aliyetumwa ni huyu Jibril, ni Roho Takatifu. Mungu amemteua katika malaika, anampa ujumbe, analetea. Na pia ndio ametumwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye alikuwa akitumwa kwa manabii wale wengine. Kazi yake kuleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, ni hayo tu.
Sasa unasemaje uwe Muislamu?
Bado sijaamua.
Hujaamua eh? Kinachokuzuia kabisa ni wewe unashiriki kanisa gani?
Catholic.
Katholiki. Hehe. Katholiki nilikuwa mle, lakini kuna vitu vingi sana pale nimeona nikaachana nazo. Hivi kuna mtu pale Katholiki tulikuwa tunamuita father, si ndio?
Ndio.
Ama padri, si ndio? Siku hizi anaoa?
Hapana.
Bado hajaanza kuoa.
Haowi.
Na je, Biblia inamkubali aoe? 3:1 Timotheo wa kwanza. Hebu sikiza. Ndio nikaona kuna vitu mingi sana wanapinga.
3:1.
3:1 Timotheo.
Timotheo wa kwanza inasema
Kwa sababu angalia kaka, angalia aya nakusomea. Mtu ambaye hajaoa atakufungishaje ndoa wewe? Na yeye mwenyewe hajaoa kwanza. Alafu wewe ukikosana na mke wako, inafaa uende kwa ule kiongozi ndio akupe mawaidha. Atakupeje mawaidha na yeye hana bibi? Anajuaje bibi anakosanaje na mwana, yani anajuaje mwanamke anakosanaje na mwanaume? Hajui, kwa sababu maisha yake ni bachara. Hata huko ushago unaambiangwa na wazee, wewe sasa umeingia kiwango ya wazee, umeoa, so mkikosana kabla hujapigana ama nini, kuja kwa wazee. Wazee ambao wamefanyaje? Wameoa, ambao wako na nini? Wako na experience. Lakini sasa wewe mwenye kwanza amekuozesha hana bibi. Alafu pili, ukikosana unaenda kumuomba ushauri ambaye hajui, kwa sababu hajaikaa na mke. Ukimwambia mke anaweza kukupiga kwa nyumba, hawezi jua. Atajuaje na hajaikaa na yeye? Sikiza Biblia inasemaje, 3:1 Timotheo.
inasema hivi. Mambo ni ya Timotheo 3:1 inasema ni neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Hiyo ni kazi kwanza. Mtu akitaka hiyo kazi ya askofu, kuna qualification anafaa kuwa nazo. Sikiza habari.
atamani kazi njema.
Tena unaambiwa ile ni kazi nzuri sana, kwa sababu si unajua vizuri utanunuliwa kagari na utaisa katika quarters zile wanajengewa vizuri.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Tena awe ni mwanaume askofu, na ndio unaona Katoliki ni wanaume, si ndio? Ama siku hizi wanaleta wanawake?
Hapana.
Ni wanaume. Haya, sisters wako na kazi yao, hawatoangi misa.
Sisters.
Ama siku hizi wanatoa misa sister? Hapana, ni wanaume, ndio niliacha hivyo hivyo.
mume wa mke mmoja,
Ala, Biblia inasema awe ni mwanaume wa mke ngapi?
Moja.
Malizia ni kwa nini? Malizia hapo chini. Mume wa mke mmoja.
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu.
Ma na na
Ama tuende 8 moja kwa moja.
hapa hapo hapo teremka tu, kuna point naitaka.
Bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye upendo fedha, wenye kupenda fedha,
Na fedha, asiwe mtu anapenda mane sana eh? Wale viongozi wanakatazwa. Malizia chini.
mwenye kusimamia nyumba yake vyema,
Awe ni mtu anasimamia nyumba yake vyema. Malizia.
ajuaye kutisha watoto katika ustahifu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Bwana?
Allah, Biblia inasema
Hapo si wanasema ni askofu.
kabisa. Kwani kuna unaona wale nini kama ule Dingi tulikuwa tunamuita Askofu Dingi mwana wa Nzeki. Askofu sasa ni ile kiti ya juu. Biblia inauliza mtu ambaye hawezi kutunza nyumba yake atawezaje kuitunza kanisa
Kanisa la Mungu
Labda kwa mwongozo wa Mungu.
kama hana nyumba yake eh?
Kwa mwongozo wa Mungu.
Sasa mwongozo wa Mungu sinafaa iwe hii kitabu mnafuata.
awe aoe.
Na hii kitabu inasema kwanza aoe ndio awe anajua kulinda nyumba yake, ndio aweze kulinda, kwa sababu kuna watoto watamkujia. Atajuaje watoto atawahando namna gani wakati hana watoto?
Lakini si wanafuata mfano wa Yesu kwa sababu Yesu hakuoa. Hakuoa.
Oh, sasa kumbe wale wa mapristi wanafuata mfano wa Yesu ati kwa sababu Yesu hakuoa. So wale ni mayesu wale.
Si wanafuata hiyo mfano.
Kuna mahali Yesu aliambia wanaume wasioe.
Hapana.
Sasa kama hawajaambiwa wasioe, walichukua kwa nani wasioe?
Wanafuata tu hiyo example.
So walikaa chini kwa akili yao wakafuata yao. Wakati wameambiwa waoe wakakataa kuoa, lakini sasa wao wanataka ati waseme wanafuata mfano wa Yesu.
Hata hii chini
Kwa nini wao hawasulubiwi?
Ah, si ati lazima asulubiwe.
Si umesema wanafuata mfano wa Yesu?
Ndio.
Halai nyinyi mnanifurahisha. Na wale wa jamaa wanakula vizuri sana. Na tunajua wanaume wakikula lazima wana nini?
hata mashemashi wamesema waoe.
Acha nao nisimpeleke mbio sana.
Wacha nikupe andiko moja nikuongezee moja.
4:9 Mhubiri.
Mambo ya Mhubiri 4:9.
4:9 Mhubiri.
Aye.
Na ndio unaona sasa inabidi waweke mpango wa kando huko kando kando, kwa sababu mwanaume ni mwanaume, usidanganywe. Shahawa ikija, we unakula chakula vizuri, utazipeleka wapi? Hizo vitu vinajaa kwa mgongo, utapeleka wapi? Na zinakuja millions of millions kwa your body. Mtu ambaye amesoma biology, utazipeleka wapi?
Hizo vitu tutapeleka wapi?
Lazima uoe.
Hai.
Usipooa utaenda kuzini. Wewe mwanaume huwezi kaa tu hivi hivi na unakula vizuri, unakula chakula na hizo vitu ina generate kwa mwili. Tena ikigenerate sana na hujaoa itakuwa ni ugonjwa kwa mwili. Kama wewe hujasoma vizuri, ingia deep katika biology. Ile vitu ukikaa nayo sana inakuwa sasa ni ugonjwa.
Anaweza leta prostrate.
Utakuwa chizi chizi.
Kumbe unajua. Unakuwa hata chizi chizi kidogo. Kwa sababu ile kitu lazima ufanye. Mungu akiumba kitu anajua. Ile kitu ina freshen mpaka mind. Wewe unacheza. Yaani Mungu akiumba kitu, Mungu ni mtaalamu. Alafu wewe unakuja kinyume cha Mungu vyenye alisema hivyo wewe unapindua. Wewe utapata mpaka maradhi. Sikiza habari.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Sikiza, hata Biblia inasema afadhali muwe wawili kuliko mmoja. Malizia.
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Hey. Asanti.
Kwa maana
Hey.
akianguka mmoja wao, akianguka mmoja wao atamuinua mwenzake.
Mmoja akianguka. Hey. Hey. Asanti.
Lakini ole wake aliye peke yake,
Hey. Lakini sikiza, ole wake mtu anaishi peke yake hataki kuoa.
aangukapo wala hana mwingine wa kumuinua.
Hey. Wala hana mtu wa kumuinua. Malizia.
Tena wawili wakilala pamoja hapo,
Hey. Hey.
watapata moto.
Sikiza. Biblia inasema wawili kwanza, sasa tunaingia Julai, baridi nyingi. Wanasema wawili wakilala pamoja wanapata joto. Unaona? Lakini wewe unataka father tu awe analala peke yake, miaka 20 inaisha, miaka 50 inaisha ako peke yake, sio vizuri. Ni kumwekea nini? Kumwekea shida. Unapata vizuri eh? So wanafaa waoe, lakini ukimuuliza atakwambia uko na nini ya maswali.
Kuna mapepo
Unaona? Lakini hata wale masista kuwaweka pale ni makosa. Wewe unachukua msichana unaenda mnamfungia kwa compound moja. Ule msichana haolewi, lakini anakula na anapata mavazi. Mwisho atafanya nini? Yaani msichana na hawana problem yoyote ya kimwili, anachukuliwa anawekwa kwa compound, anakula, anavaa vizuri, alafu haolewi, ati akae tu hivyo hivyo.
na kuna brother na sister.
Na kuna brother wako pale, alafu amuite sister.
Oh.
Na sio sister yake ametoka tumbo moja, my friend. My friend, hapo kutachangamka, tusidanganyane. Haya, sasa sikiza, kuna watu ambao wanazuia watu wasioe, na ilikuwa isatangazwa 4:1 Yohana wa kwanza, kama sijakosea, 4:1 Yohana wa kwanza, kama sijakosea, Yohana wa kwanza.
Timotheo. Oh, Yohana. 4:1 Yohana ni wa kwanza inasema,
Kuna roho ambao ni roho chafu zinadanganya watu wasioe. Wewe ukisikia mtu anakuambia usioe, ana matatizo. Waraka wa kwanza wa Yohana.
wapenzi, ndio hiyo. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Asante. Teremka.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu. Sio hiyo baba.
Ni 4. Ni hiyo hiyo waraka wa Yohana hiyo.
Wapi? Hii ni wa kwanza. Tuangalie wa pili.
Ni hiyo hiyo inatoka namna gani? 4:4. Ninyi watoto
Sio hiyo.
Inatoka hiyo ambayo kuna roho zinadanganya watu siku za mwisho, roho zinazodanganya watu na kuwazuia watu wasioe. Iko katika waraka wa Yohana.
Hii ni Timotheo.
Inazuia watu wasioe. So ni makosa kuzuia watu wasioe. So wewe ukipata binti oa kwa desturi inayotakana, lakini ukikaa kama father utapata matatizo na utagonjeka, hata sehemu zako za siri zitagonjeka.
Anajua hiyo.
So we oa, sidanganywa na mtu kae huko. Na tunakukaribisha kuwa Muislamu, sawa eh? Karibu sana. Na rafiki yangu Jatero namuona ni kiongozi, karibu hapa. Karibu kaka. Jatero nakuona kiongozi. Siku hizi ametulia vizuri, hana matatizo. Wanakuita nani?
Majina kama tu jana ni Isaiah Kisa.
Unaitwa Isaya Kisa. Mkristo Muislamu.
Mkristo.
Swali yako gani?
Si ndio hiyo ni Timotheo 4:1.
Swala la kwanza ni
Ni Timotheo 4:1.
4:1.
Hebu sikia hiyo Timotheo 4:1.
Haya, njoo.
Ilikuwa tu imenitoka kidogo.
Ameenda.
Wewe soma tu atasikia. 4:1 Timotheo.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho
Asante. Sikiza, nyakati za mwisho
wengi watajitenga na imani,
watu wengi watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wanasikiza roho ambazo zinadanganya.
na mafundisho ya mashetani,
Na kuna mafundisho ya mashetani. Haya mafundisho ya mashetani, sikiza, miongoni mwao ni gani?
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru
Sikiza, wakiwazuia watu wasioe. So ukiona mtu anafundisha watu wasioe, mafundisho ya kishetani imekataza kabisa. So wale wasichana wanafaa wafunguliwe kule waende waolewe, na wale vijana waoe, watu waongezeke bana.
waolewe, waende waoe.
Wewe unazuia kidume, Mungu amemuumba akamweka mbegu, alafu wewe hutaki hiyo mbegu ifanyishe kazi. Ala, wacha watu waolewe na wengine waoe, waendeleze maisha. Uliza swali.
mwanzo mimi nafurahia kwa mafunzo yenu leo mmefunza, lakini nina swali.
Lete swali yako.
Ya kwanza, jana tukiwa hapo mkasema sinagogi ni msikiti kulingana na tafsiri yenu vile mlisoma.
Sio yetu, ni Biblia.
Haya. Na mimi nikakuja leo.
Nataka swali yako uniulize.
Swali ndio hiyo.
Sitaki mambo sijui jana nini.
Jana ndio tunasema mkasema sinagogi ni msikiti. Na mkasema pale ndio Yesu alienda kuabudu. Nataka unisomee Marko 13:1.
Marko 13:1.
Hii mambo ya Mariko 13:1 inasema, Mariko tu 13:1. Haya, hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake aliwaambia, Mwalimu, tazama.
Kumbe Yesu hakukuwa anaenda sinagogi, alikuwa anaenda wapi? Hekaluni. Haya, soma aya ya 9.
Kwa hivyo hiyo ya
Ya kwanza nakwambia, nataka kukuambia 13.
Mwache, staki. Swali yako ni gani haswa?
Swali langu ni kwamba Yesu enda 9, nataka kwanza asome hiyo verse 9.
Nagojea swali yako.
Alafu nimweleze, soma 9.
Soma verse 9 tusikie.
nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka nyinyi mabarazani na katika masinagogi, mtapigwa nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali.
Kumbe watoto wa Yesu watapelekwa wapi? Masinagogi. Masinagogi ambayo wameitafsiri kuwa nini? Msikiti.
Hiyo ni sasa ni mahubiri yako
Nani mkuu wa msikiti? Ambaye ni shehe. Jana wakasema Yesu alikuwa anaenda wapi?
Swali yako gani?
Sinagogi.
ndugu yangu, ndugu yangu,
Kwa hivyo swala langu ni kuwa Yesu hakuenda sinagogi. Yesu alienda hekaluni kuwafunza watu hekaluni. Na sinagogi, msikiti yenyewe,
Swali yako gani?
swali lete, swali lete, swali lete.
waliwasulubisha Yesu. Kumaanisha kwenye msikiti wale wanasema msikiti, eti Yesu alienda msikiti. Jana walikuwa wanaongelea wakisema sinagogi ni msikiti. Kumbe msikiti ilikuwa ya kusulubisha Yesu.
Hebu pole pole pole.
Mwache kabisa.
Wale ndio waliopigiwa ha.
Nataka tumsikie. Sasa unaongea na wale ama ni swali unauliza?
Swali langu ni kuwa Yesu hakuenda sinagogi, Yesu alienda hekalu.
Kwanza tulia. Asanti.
Nilikuwa nataka
Goja.
Hiyo ndio point yako,
kuwarekebisha.
Hakuna shida.
Nilikuwa nataka kuwarekebisha tu.
hiyo ndio point yako.
Si uko hapa? Mrekebishe Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu ndio anasema alienda kwa sinagogi na anafundisha huko. Tulia, 18 19 Yohana.
Wewe rekebisha Yesu, sio sisi.
Mrekebishe Yesu. Shida iko wapi? Yesu mwenyewe, tulia. Yesu mwenyewe anakiri ameenda hizo nyumba mbili.
Wewe rekebisha Yesu.
Sasa wewe mrekebishe Yesu, sisi tuna shida gani? Hatuna kifua. Mbona mimi naona hata wewe ni kijana mzuri. 18 19 Yohana ama 19 18, kwani mkuu akamuuliza.
Basi sikiza sasa. Sasa wewe hapo, wewe acha mkono yako.
Kwa kidogo nataka nimalizie naye nikuje kwa swali lingine. Maana sasa mfahamu kitambo. Sasa
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Yesu anaulizwa life, sio stori zako ama za jaba, hapana. Yesu anaulizwa, wewe Yesu, mafundisho yako Na wanafunzi wako habari zao ziko wapi? Malizia.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote, nalifundisha katika masinagogi
Hey. Aha. Yesu anasema mimi Yesu nafundishanga ndani ya masinagogi. Na wapi kwingine?
na katika hekalu.
Yesu anasema anafundishanga nyumba ngapi?
Hekalu na sinagogi.
So Yesu ni muo?
Ni mwongo Yesu?
Sio muongo, lakini mimi nilikuwa nataka kuwarekebisha.
Oh, asante. Asante. So wewe murekebishe Yesu. Hakuna shida. Unajua mimi nilikuwa nadhani unanirekebisha, kumbe Yesu ndiye alisema mafundisho yake anafundisha kwa
Nyinyi,
Wewe kwanza
sinagogi.
mimi jana
useme nyinyi ni
Unaona?
niliona kulingana na imani yenu,
vitabu.
Ai.
nikaona nyinyi mkiwa sawa kuliko watu wengi.
Sio hiyo. Kama ndio hiyo umekuja kwa hiyo, pole sana. Kama umekuja kwa hiyo, pole sana.
Haya,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nasaidia tu huyu kidogo.
Kama ni kumsaidia, hatuko hapa kusaidia mwingine.
Nasaidia huyu kidogo.
hakuna mtu ameshindwa.
Tulia.
Unasaidia nini?
Kama uko na swali, uulize swali.
Una swali yako?
Huyu hajamaliza.
Una swali yako?
Si nimsaidie tu kidogo tu.
Boss, tulia.
Aliomba.
Nataka tumalize hapa. Yeye kaka amekuja vizuri, wala hana shida. Sawa? Yeye amekuja akasema sisi tumedanganya, tumesema.
Unajua wamesema ati Yesu ni muongo. Kwa
Mimi sijasema Yesu ni muongo. Sasa unaona shida yako kudandia. Kaka amesema hivi, unaona ndio sitakangi mtu kudandia swali ya mwingine. Kaka amesema sisi tumedanganya kusema Yesu alienda kwa sinagogi, na watu wote hapa wakasikia. Akasema Yesu hajawahi kanyaga kwa sinagogi, akasema Yesu alikuwa anaenda kwa hekalu. Ndiye amesema hapa, tumerekodi.
Ama sorry, tutoe hiyo video sahi.
Ali tulia, huyu kaka ni mdogo tu, maswali yake mazuri. Anasema Yesu ameenda kwa hekalu, nikamwambia hakuna shida, akatoa aya yake. Nikamwambia wacha tuulize Yesu direct. Yesu anasema mafundisho yangu nafundisha kwa sinagogi na kwa hekalu. Nikamwambia hivi Yesu atakuwa anatudanganya ama ni wewe? Unaona? So hiyo ni swali yake. Mimi sijasema Yesu muongo. Ndio nikamuuliza hivi Yesu atakuwa muongo kwa sababu Yesu anasema anafundisha kwa sinagogi? Na sio hiyo tu. Yesu 4:44 kitabu cha Luka. Yesu amekaa kwa masinagogi miaka yote anafundisha huko. Sasa labda wewe tuambie hii Biblia iko na makosa. Na ukija hapa usije ati kama unatukomesha, hapana.
Usikuja kama na defend. Hakuna defend hapo.
4:44.
Ai.
4:44.
Angalia ndugu yangu.
Acha tuulize swali pia.
Utauliza. 4:44 kitabu cha Yohana inasema, basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Inasemaje? Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi, sio sinagogi moja, masinagogi ya Galilaya. So alikuwa akiingia hii, anatoka hii, anaenda anaingia ile ingine. Sasa kaka akija na defense yake ati ili aonyeshane sisi tunadanganya, anasema tunasema Yesu alienda kwa, sio sisi, akuja aseme Biblia ndio inadanganya, kwa sababu Biblia ndio inasema alikuwa akifundisha kwa masinagogi na kwa hekalu. Hatuwezi danganya kitu imeandikwa.
Haya, swali yako.
Lete wanakuita nani kwanza?
Naitwa Benson Wanjala.
Benson Wanjala. Asante sana. Mimi wananiita Salim Wanyoike. Mimi Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Na Waluya mimi najua wengi Waislamu. Swali yako gani? Ama sio kweli?
Swali yangu ni kwa imani yenu nyinyi Waislamu mnaamini kuwa Yesu Kristo ni nabii, si ni kweli?
Naam.
Juu kuna fenya Mungu, kuna malaika alitumwa akaenda akaambia Mariamu utazaa mtoto anaitwa nani? Yesu. Katika Qur'ani nataka mnipatie andiko katika Qur'ani inasema kuwa Muhammad ni nabii na alitumwa na Mungu. Sisi tunajua Yesu alitumwa na nani? Na Mungu, nabii wa kweli kabisa. Andiko katika Qur'ani, Nabii Muhammad alitumwa na Mungu kama nabii.
Asante sana. So unataka mahali Muhammad ametumwa na Mungu.
Iseme ni Mungu alimtuma.
Hakuna shida.
Hakuna shida, utapewa.
Shida iko wapi? 48:29 Qur'an.
48.
29 Qur'an.
48. Hiyo tu. Hai baba, utapata nyingi hata sio moja. 48:29 inasema, angalia hapa. Muhammad, Muhammad, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo.
Endelea kwanza, umesoma sentensi moja tu.
Unataka tumalize?
Tumalize.
Maliza chini, maliza.
Soma sentensi yote.
Tumalize yote sio?
Hakuna shida.
Ni mtume mwenye ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Hakuna. Ni unaambia ni
Kabisa. Si ndio hiyo?
Enda.
mtume wa Mwenyezi Mungu, sio ametumwa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unajua soma maandiko umalize. Soma hiyo maandiko
Malizia.
Haya, Muhammad Ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
umalizie.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira na athari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili.
Hiyo ni ya kwanza.
Hiyo andiko mtasoma vizuri. Sababu sikia uone.
Unatakaje yani? Unatakaje?
Unaona sisi wa Kristo eh? Yesu.
Unatakaje yani? Hebu tueleze ndio nikuelewe.
Sikia. Unakumbuka venye Yesu alikuwa anaenda kusaliwa eh? Ni Mungu alituma nani? Malaika. Iseme malaika, si unajua mtume anatoka wapi? Kwa Mungu. Si ni kweli? Iseme unajua Yesu,
Unataka isemeje? Unajua labda kuna vyenye unataka.
nataka iseme venye eh? Nabii nani malaika alitumwa kwa Mariamu eh? Utazaa mtoto.
Kama ni kama hiyo hakuna.
Sasa hii dini ya kujitengenezea basi.
Tulia, tulia, tulia. Hakuna shida, hakuna shida. Ali, mwache, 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 mimi nisamuelewa. Nisamuelewa. Ana shida, ana shida. Unajua akili yake mahali imefika ni hapo.
Ni hapo
Hebu nitolee Musa mahali malaika alitumwa kwa mama ya Musa, ndio Musa awe mtume.
ama mama ya Ibrahimu.
Unajua ama Mungu alituma malaika kwa mama ya Ibrahimu. Unajua, angalia kaka, unajua ukiwa na limitation, akili yako ikiwa limitation, tunataka utupe mfano.
Unajua umeshinda kujibu swali yangu.
Hakuna kwa nini unaongea na huyu? Mimi ndio nakujibu maswali, sawa eh?
Sawa.
Wewe umesema hivi kama Muhammad malaika hakutuma, Mungu hakutuma malaika kwa mama yake hata kuwa Mungu, hata kuwa mtume, sawa eh? Na mimi nikasema hakuna shida kulingana na fikra yako. Sasa nakuuliza kwa mfano, je, malaika alitumwa kwa mama ya Ibrahimu ndo Ibrahimu awe nabii?
Mimi nimekuambia upande wa Yesu, wewe umeenda mambo mengine. Nimekuambia tu upande wa Yesu peke yake. Unajua sisi Wakristo tunaamini Yesu kabisa.
Ah, sawa.
Eh?
Aya sawa. Ah, sawa.
Ni Mungu malaika alikuja.
Aya sawa. Aya, aya.
Aseme tu malaika ndio huyu amesema Muhammad atazaa.
Aya, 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 ni sawa kuelewa. Aya sawa. Hakuna shida. Aya, hakuna shida. Sawa.
Kidogo ndugu yangu, sikuja kushindana, kuja kujifunza.
Aya sawa. Ah, nisamuelewa, nisamuelewa. Ah, nisamuelewa. Ah, nisamuelewa.
Time naye ndio hiyo.
Hakuna shida. Unajua wanadamu ndio waliko namna hivyo. Yaani yeye anataka kufananisha nabii huyu akae exactly kama huyu. Sasa hiyo ukienda utauliza Mungu, kwa sababu hata wewe kwa nini hukuzaliwa Amerika ukazaliwa Kenya? Ni Mungu namna anavyotaka. So Mungu anatuma manabii anavyotaka. Kuna wale anatuma malaika kwanza waende waseme atazaliwa. Kwa mfano alituma malaika wakaenda kwa Hajiri. Hajiri akaambiwa atazaa mtoto atamuita Ismaili. Tena Mungu akatuma malaika akaenda kwa Sara akamwambia utapata mtoto, lakini Mungu hakutuma malaika kwa mama wa Ibrahimu. Lakini Ibrahimu ni rafiki ya Mungu, wala hakutuma kwa Isaya, kwa mama Isaya, wala hakutuma kwa wengine.
Wala mama wa Musa, wala mama wa Ibrahimu.
So hatuendi namna hivyo. Mungu anafanya anavyotaka, wala Mungu humwekei limitation ati lazima afanye hivi.
Usiende namna hiyo. Ukienda namna hiyo utapotea.
Hapana, hakuna hiyo.
Haya, tukutane kesho jamani, time
Hiyo hakuna. Wacha nichukue swali ya dada peke yake, moja peke yake tu, moja ya dada peke yake tu nimalizie.
na wewe kuja uulize kesho.
Nimemaliza. Asante basi.
Karibia hapa.
Nimemaliza basi.
Hakuna, huwezi kutumaliza.
Hakuna shida. Ali, acha nao, mimi nawajua. Unajua akili finyu ni kama mtu anakuambia kwa nini mimi nimezaliwa Mkikuyu sikuzaliwa kwa Ujaluoni. Hiyo si utaenda kuuliza Mungu. Mungu anafanya anavyotaka. Kwa nini sikuzaliwa wakati wa Maumau nimezaliwa wakati huu? Hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa wewe huwezi pangia Mungu atakaotuma mitume wake. Kwa nini Mungu alituma Ibrahimu zamani hakumtuma wakati huu? Si ni mpango ya Mungu? Sasa kwa nini Yesu hakutumwa saa hii tuko hai? Alitumwa wakati huo, si ni mpango ya Mungu? So Mungu anafanya anavyotaka. Hala, wanakuita nani?
Wala wewe ulimaliza dawa?
J. Jemaima.
Jemaima, asante sana. Aha, Jemaima, wewe dini gani?
Kristo.
Kitu mjadala gani?
Mkristo. Tulia, wachana na watu kidogo wengine, watu wako under medication kidogo.
Nimeelewa.
Jemaima, wewe umesema Mkristo, swali yako uliza, manake ndio itakuwa ya mwisho, watu wakuje kesho mapema. Najua kuna mtu anakuja hapa kesho ataniuliza kwa nini wewe ukuzaliwa mwanamke ukazaliwa kijana. Kwa sababu ukisikia mtu akianza kukuwekea mipango, Mungu anafanya anavyotaka. Swali gani?
Sisi Wakristo, mwanaume hawezi oa bibi more than two, ni mmoja. Huwezi ingia kwa madhabahu juu uko na bibi more than wawili. Nyinyi Waislamu mko, yani mnaoa bibi wangapi? Mko na right ya kuoa bibi wangapi?
Asante. Labda hao bwana zenu hawana nguvu, kitu ya kwanza eh? Kwa sababu kuoa bibi wawili sio mchezo. Usicheze na mtu ana bibi wawili, sawa eh? Sio mchezo, ni kitu ya kweli. Kuoa bibi wawili sio mchezo, watu wasione kama ni mchezo.
Kulisha famili mbili sio mchezo. So labda hawana nguvu kwanza. Na nipata vizuri. Katika Uislamu ili uruhusiwe kuoa bibi wa pili, lazima uwe na uwezo wa kifedha na mwili pia, afya yako ni nzuri. Hauna magonjwa ambayo kidogo mashini ifanye kazi vizuri, kwa sababu lazima mashini ifanye kazi kule ifanye huku. Na nipata vizuri. So kuoa bibi wawili lazima uwe na nguvu, kitu ya kwanza. Unaona eh? So si tunaruhusiwa kwa sababu tuna uwezo, yule ambaye yuko na uwezo. Lakini kama hana uwezo anaambiwa abaki na kamoja. Wala kuoa bibi wawili sio lazima. Qur'ani 4:3. Unajua nyinyi mnaambiwa ati kila Muislamu lazima aoe bibi wawili.
4:3
Alafu acha niwaibie siri ambao hamjui. Watu wengi hapa naona hawajafika miaka 70 kwenda juu. Wakati wazungu walikuja, kwa mfano huku Kikuyuni, walipata wanaume wanaoa bibi wawili au watatu au wanne. Waliingiza kitu inaitwa tax. Yaani ukiwa uko na bibi wawili lazima ulipe tax. Na kama nasema uongo, nenda uulize wale wazee wa zamani. Sasa ndio wazee wakaogopa kuoa bibi wawili kwa sababu atalipishwa tax na mzungu. Ndio ukaona hao waliofuata wakaacha. Watu walikuwa wanalipishwa tax, ukioa bibi watatu unalipishwa tax. Ndio wakaacha kwa sababu waliletewa mipira ili wafanye kitu inaitwa zinaa, na ndio unaona magonjwa yamejaa. Kwanza kitu hata hapa Nairobi tulikuwa na kitu inaitwa super gonorrhea. Zinaitwa super gonorrhea. Ulikuwa hapa, sikiza habari. 4:3. Sio lazima uoe wawili au watatu.
inasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Aha. Aha. Aha.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Aha. Aha. Aha.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Basi unaambiwa kama we huna nguvu na uwezi, kaa na kamoja.
Kamoja tu. Hiyo moja inakutosha.
Sio lazima wawili. Ni ule mtu ana uwezo kuliko. Unajua nyinyi Wakristo huwa mnajidanganya, na tusidanganyane. Wakristo wengi wako na mpango ya kando kuliko kuwa na mpango ya wanaume wengi. Kwani wewe unadhani hawa single mother nani analisha watoto yao? Ni bwana yako tu ndio anaenda kulisha huko. Unajua nyinyi mnadanganywa. Tusidanganyane, si tunajuana. Hakunanga masingle mother. Kwani single mother anazaa watoto wanatoa binguni wakianguka? Si single mother wanazaa?
Yeah.
Wanatoa watoto wapi?
Si lazima alale
Si ni kwa hawa wazee, hawa wazee wenu tu bado. Si mwingine, ni hawa wazee tu. Lakini anakuwa ako na mpango wa kando. Alafu aibu kubwa inakuja wakati amefariki. Wewe ulikuwa unadhani uko peke yako, umeolewa peke yako. Ukienda ati kusema mazishi ni ya kesho, mtu anakuja na karatasi iko saizi kutoka pale koti, High Court. Inasemekana mazishi inasimamishwa. Hawa watoto ni wa marehemu. Na wewe mwenyewe ukiangalia huyu kijana na uangalie masikio ya bwanako, unaona hii ni copyright ya bwanako kabisa. Na hii ni vitu inatokeanga, tusidanganyane hata nyi Wakristo. Tuko hapa Kenya, wangapi wameshikwa na hizi maskando? Wengi. Sasa Waislamu badala ashikwe na hiyo skando, ali wachana nao wanakurushia. Waislamu badala wasikwe na hiyo skando, Muislamu anatangaza zamani, niko na wake wangapi? Wawili, ili skando inaondokea. Sasa huna skando, uko na bibi wawili, inajulikana. Ukifa inajulikana huyu ni mke wake. Unanipata vizuri eh? Lakini mambo ya kuweka mpango ya kando ndio inaleta ukimwi. Wewe unadhani uko peke yako, kumbe mpango ya kando akienda analeta ukimwi anakuletea. Badala ya hiyo afadhali awe na mke mwenza, unajua ndio huyu, lakini awe ako na uwezo, sio muwekwe nyinyi wawili na mnalala njaa. Sawa eh? Mwambie kwanza atafute mali, awe ako na uwezo na ako na uwezo wa kukimbia. Sio mtu tena anakimbia kilomita 1 anakufa. Nikisema anakufa sio kwenda kaburini, wewe ni mtu mzima unajua. Sawa eh? So ni mtu anafanya kazi, hata wewe mwenyewe unaona hapana, hii kazi lazima nishie na mwenzangu. Sawa eh? Mwambie lete mke mwingine kuliko kufanya zinaa.
Sio dhambi huyu mwanaume kuwa na wanawake wawili.
Hamna dhambi iko hapo. Hiyo ni uongo, Mungu amekubali aoe, lakini sio aweke kwa mpango ya kando. Aoe na atangaze, akueleze kabisa niko na mke mwingine na hii siku tatu naenda kule, siku tatu nakaa kwako. Kila kitu anakutimizia, haina shida. Na wacha nikufunze kitu moja.
bora service inapatikana hiyo time.
Na wacha nikufunze kitu moja. Mwanaume akikufa kwa jamii inakuwa ni hasara kubwa sana. Hata hawa Wakristo wenzenu, kwa sababu anaweza kuwa analisha famili tatu, na ndio unaona kwa mazishi utapata watu wengi wanalia na sio watu wa famili. Unashangaa, ala, huyu dada analia na sio wa famili ni nini?
Sio wafalme analia kwa nini?
Ni kwa sababu wewe, tupatane kesho mapema eh?
Pengine alikuwa mwenzako.
Karibu sana kesho inshallah.
Kesho utakuwa kweli?
Kesho.